Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tuendelee na tafakari yetu hii safari ya jangwani. Tukiendelea, naamini tunapata neema na baraka ya mafundisho haya ambayo tunayapokea, tunajifunza kipindi hiki cha Kwaresma. Na tumekuwa tukiangalia kwa mapana sana juu ya swala zima la msamaha. Tunapoendelea, jaribu kushirikisha na wengine katika hiki. Jaribu kushare na wengine katika hiki. Jaribu kualika wengine katika safari hii ili watu wazidi kupata baraka, neema na wazidi kuonja upendo wa Mungu katika safari yao ya maisha, ili mwisho wa siku wawe huru, tayari, yani wanufaike na mafundisho haya ambayo unayapata. Leo tunaendelea na zile njia mbalimbali ambazo zitakupelekea wewe kuwa na roho ya msamaha, kuwa huru katika yale matukio au chochote kile ambacho umetendewa katika safari yako ya maisha. Na leo tunaangalia kitu kimoja, ni kujishusha. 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 Naomba nikwambie kitu. Waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote, ile sura ya 4 aya ya 6, naomba ninukuu, inasema hivi: Mungu wapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema yake. Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema yake. Ni kitu ambacho naomba ukitafakari sana. Kumbe kunyenyekea kuna baraka, kunyenyekea kuna maana, kunyenyekea kuna kubarika mbele ya uso wa Mungu ili uweze kupata neema. Ndugu zangu, naomba niwaambie, ili kuwa na roho ya msamaha lazima kujishusha, lazima wakati fulani kukubali kushindwa, kukubali kwamba wewe ni mnyonge tu. Unajua, naomba niwaambie ndugu zangu, kuna watu utaingia nao katika mtafaruku, kuna watu utafarakana nao, wao hawana roho ya kujishusha, wao hawatakuja kwako hata mara moja kusema samahani. Sasa nikuombe wewe, jishushe mwenyewe, nenda kaseme samahani, hata kama utaonekana mnyonge, hata kama utaonekana basi tu ufai mbele yake, lakini omba mapatano, omba maridhiano. Kujishusha sio kubaya, kusema samahani sio kubaya. Wacha yeye ajione mshindi. Unajua wakati mwingine kubali mtu ajione mshindi tu sio kitu kibaya vile vile. Ndio maana Mtakatifu Agustino anasema hivi, naomba ninukuu kauli yake ili muweze kuisikiliza anavyosema huyu mtakatifu wa Mungu katika haya ambayo tumeyasikia au ambayo hiki ambacho nataka nikueleze. Anasema hivi, kumbuka, naomba hapa na nukuu. Anasema hivi: kiburi kilibadili malaika kuwa mashetani. Unyenyekevu una uwezo wa kumfanya mtu kuwa malaika. Kiburi kilibadili malaika kuwa mashetani, lakini unyenyekevu unaweza kumfanya mtu au kumfanya mtu kuwa malaika. Wacha uonekane wa ajabu mbele yake yule aliyekukosea. Wacha uonekane ufai mbele yake yule aliyekukosea au mliyegombana. Lakini mbele ya Mungu, mbele ya Mungu, chota hii fadhila ili uwe malaika. Huu ndio ukweli wa ajabu sana ambao lazima tuuelewe sana. C.S. Lewis anasema hivi: unyenyekevu si kujiona mdogo. Unyenyekevu si kujiona mdogo, bali kujifikiria kidogo. Hebu katika maisha yetu haya tujifikirie sisi wenyewe, tusijiumize sisi wenyewe. Ukijifikiria vizuri, utajiona kwamba uhasama, vita vinaumiza, vinajiumiza, vitakufanya uzidi kuumia tu. Jifikirie tena na tena, nenda kaombe msamaha, jishushe, hata kama utaonekana haufai, hata kama utaonekana si lolote si chochote. Amini usiamini, Ukiwa katika hiyo hali ya kujishusha, hata watu wakikuuliza uhusiano wako wewe na huyu ambaye mmefarakana, wewe utabaki na moyo mweupe tu kwamba hapana, mimi kwangu sina shida, mimi kwangu ni mweupe tu. Utaongea mazuri juu yake, utanena mazuri juu yake, kwa sababu ndani mwako wewe hamna uhasama, ndani mwako ushajipatanisha. Hata ukisikia anakusema, moyoni utasema hapana, anasema hebu muulizeni yeye nimemfanyia nini, muulizeni yeye. Hautakuwa na ile hali ya kumsengenya, ile hali ya kumsema au kunena mabaya. Wacha yeye abaki na mabaya tu, lakini wewe baki na mazuri. Jishushe, jinyenyekeshe, utapata baraka za Mwenyezi Mungu na utakuwa na amani ndani ya moyo wako na maisha yako yatakuwa mazuri na yatanyooka, nawe utashangaa. Naomba Mungu akubariki uweze kujua na kupata au kutambua fadhila hii ya unyenyekevu na jinsi gani inavyosaidia katika safari ya maisha na uponyaji wa kiroho.